The devastating floods in Nairobi's Mathare area today raised the death toll to 15. The body of a man was discovered after 4 days of relentless search efforts. Despite the president's promise of aid from the National Youth Service and the government agencies, only local communities are actively involved in the ongoing search for the missing individuals. And as Ben Kirui now reports, the fate of more than 1,500 learners in Mathare North Primary School remain uncertain after floods wreaked havoc, destroying classroom walls and sweeping away learning materials.
It has been 4 days since floods engulfed the communities of Mathare and Kiamaiko in Nairobi. Despite the pledges from top officials, including the president and his deputy, government aid remains conspicuously absent. The relentless efforts of local youth, tirelessly scouring the rivers with nothing but their bare hands, have however yielded fruit with the recovery of one more body on Saturday, taking the death toll to 15 so far.
Kama ule mwenye amepatikana kwa leo, wale walimpata ni vijana wenzetu hapo wa pikipiki, waliingia kwa maji wakamfunga na kamba, wakamvuta na kamba mpaka kando ya barabara. Hakuna nini yote ya serikali tuliweza kupata ingesaidia.
Wanawavuta na mikono, wakienda kutafuta vitu pale, wakienda kuvuruta, wanavuruta mguu ya mtu.
The government, under the leadership of President William Ruto, will do whatever it takes, will apply all the required resources in terms of money and personnel to make sure that lives are not lost and the people of Kenya are protected from this disaster.
Serikali ikiamua, wana mbinu ya kutafuta mwili, so waingilie kati, wawache kusema ati mto ni kubwa. Hakuna mto kubwa na madivers, hakuna mto kubwa na serikali. Wangetaka kuzuia hii kitu, wangeinua hii daraja before mvua inyeshe.
Government intervention is much needed, yet it is nowhere to be seen except for the police, who are called to pick recovered bodies. As the search mission concluded on Saturday, 15 bodies had been recovered, but many more are still unaccounted for, leaving the community in anguish and pleading for assistance.
The Kenya Coast Guard, the National Police Service, represented by Dr. Duncan Ochieng, who is the Assistant Inspector of General Police, and the Kenya Defence Forces, led by Major General Nkoimo Maison John, are collaborating to step up search and rescue services.
Na bado kuna complaint, watu wako hapa wanalilia kila saa, wanatafuta watu wao. Hata sisi, hata vijana wako hapa, kuna grupu wako hapa wanaita jina Gaza, wana mmoja wao walipotelea hapa kwa maji, hadi sasa hawajampata. Wamefuata mpaka Kariobangi, mpaka place huko chini, hajapatikana hadi sasa.
Meanwhile, Mathare North Primary School, with over 1,500 learners, faces an uncertain future. The aftermath of the floods has left an institution partly destroyed, soaking books and vital learning materials.
Mvua ilikuja ikaharibu kila kitu, watoto hawana desk, hata vitabu watoto waliwacha kwa loka, walifunga loka wakaenda likizo. Sasa hii maji ilikuja ikaenda na vitabu zote, hata walimu hawana teachers guide ila wanatumia kufundisha wale watoto, pia zote ziliharibika.
With classes set to resume soon, parents are apprehensive about sending their children back to a school, struggling to recover from the disaster.
Mahali kama hapo watoto watakaaje? Watoto wadogo akikuja hapa ataokota kitu chafu, atapata ugonjwa, na akishapata ugonjwa mzazi ndiye atakaramika. Tutatoa wapi pesa?
Sababu tunaangalia hata afya ya watoto. Hata mimi mtoto wangu siwezi mwambia akuje juu ya vile kunakaa. Wazazi wengi wametoka huko nje, wamekuja wamejionea venye kunakaa.
This depicts the dire situation at Mathare North Primary School in the aftermath of the devastating floods. Not only were walls destroyed, but also precious books and learning materials swept away. The prospects for resuming classes next week now shrouded in uncertainty. Ben Kirui, Citizen TV, Mathare, Nairobi.